Yes, bwana, inakuwaje mambo vipi Tizo Media, Tizo leo ekembea nambari moko as always Mombasa, lakini leo tuna yani tuko live Kilimani Nairobi. Mbona baridi baridi hivi kimpango mpango fulani, lakini unajua nini? Popote kambi mazee. Si yani tu rekodi popote pale, ukiwa Nairobi, ukiwa Kisumu, ukiwa sijui Naivasha, bwana fresh tu, lakini mazee as we speak sasa tuko live ndani ya Kilimani Nairobi. Na kama kawaida tunapiga umbea zetu za kila mahali. Yaani tuko Nairobi lakini umbea zetu tunazipiga nyingi sana za hapa ndani na kule pile upande wapi wa Mombasa ya kwetu Malindi kule, yani pwani kwa ujumla, sio bwana, pwani kwa ujumla. What's popping guys, mko fiti? Cha kufanya bwana, zidi kunifuatilia kupitia mtandao wangu wa kijamii, naongelea TikTok ya kwangu Tizo Media, TikTok ya kwangu I mean YouTube ya kwangu Tizo Media, Facebook page Tizo the Presenter, umbea yaani umejaa pale, sio bwana. Vile pia kupitia akaunti yangu ya Instagram Tizo Leo, na vile vile upande wangu wa Tizo wa Leo, akaunti yangu ya kawaida Tizo Media _KE, upande wangu wa Twitter ama X. Kama kawaida tunasababisha vile so usiondoke, zidi kugana. Mimi nakwambiaje, leo nataka nikupeleke Malindi, yani kutoka Nairobi mpaka Malindi. Malindi mazee, kuna issues ambazo zinaendelea. Kuna vitu chini ya maji vinaendelea endelea kuhusiana na hizi awards za Malindi Music Awards. Jana tulikuwa na issues na Young Jita kuhusiana na swala lazima ama ni juzi aliposti pale kwamba alikuwa anataka uwazi ama alikuwa anataka kuwekwa wazi vitu baadhi kwenye hiyo story ya naongelea Malindi Music Awards ambazo ziko sponsored ama ziko bwana zimesponsiwa bwana mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Hey, Asha Mnazi tena. Bwana Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi ama mbunge wa eneo bunge la Malindi, amekuja na idea nzuri sana ya kutaka kuweka awards bwana, kuwapa maua ama kuwapa recognition wale wasanii ambao wanafanya kazi fiti, lakini hususan kwa mkoa wa Malindi. So cha kufanya mazee, issue ilikuwa ni committee ilikuwa imepangwa, baadhi ya watu walihusishwa, lakini unajua kuna watu baadhi walikuwa wanaona kama labda wametupwa nje, alafu pia kuna watu kama vile Young Jita. Young Jita ni Mr. Burudani ama Mr. Malindi. This guy is doing well in terms of entertainment ya Malindi, yani ako vizuri sana, si kwenye maboat riding, si kwenye ma clubs, si kwenye ma restaurant, yeye anapiga ma show, anapiga yani burudani kwenda mbele, burudani kwenda mbele. Lakini kwenye hizi awards ni kama yeye kulingana vile nilikuwa naongea naye jana, anasema kwamba alijitoa kwenye kuwekwa kwenye ile list ya committee, inaitwa committee ama kamati andalizi, usio bwana. Hapo jana alikuwa anaikosoa kwa sababu anasema mkutano wa kwanza ambao alifanya hajaona feedback. Alikuwa anataka tu feedback ama anataka kuona uwazi kila kitu. So ningetaka nimvutie waya Njita hapa atupe za Malindi kunaendaje, na vile vile pia mbali na hivyo tutampigia simu pia mitaa ya Kisauni, na vile vile pia maybe kama timu itaturuhusu tutampigia Fabian Louis ambaye ni hao ni baadhi ya watu miamba fulani ambao wako Malindi na represent Malindi. Nataka tupe watu ambie za ndani kuhusiana na hizi awards. Na pia ikija zikifanyika vizuri zaidi huenda tukawepo pale. So nataka kidogo tuongee na Njita dakika 2 0 hivi. Kama Njita tunampata kwa line hapa, tuongee na Njita afu pia tuongee na mitaa ya Kisauni tujue hii story inakaaje. So Njita kama tutampata kwa line itakuwa fresh, itakuwa fiti physically kwa sababu inakuwa kidogo ni kipengee, tujue kamili. Njita Njigri,
Hizo. Yo.
inakuwaje mzee baba?
Poa, inakuwaje?
Shwari Malindi.
Huko alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Bwana, sasa hapo uko live mzee kupitia Tizo Media na swala kuu zaidi ni kuhusiana na story ya Malindi Music Awards ambazo yani juzi tulikuwa tunazizungumzia pale. Labda ningetaka kufahamu kilichopelekea Young Jita kuandika kwamba alikuwa anataka uwazi wa zile awards ama vile vitu ambavyo vinazungumziwa kwenye vikao. Labda nilikuwa kimejiri mpaka ukabidi ukaingia mtandaoni ukaandika kuhusiana na ile swala mzee.
Unajua mimi kama Mr. Malindi bana, nimebeba title kubwa sana.
Sure.
Alafu unajua vitu kama hizo zikiwa zinafanyika,
Naam.
kwa sababu mimi wakati komiti inachaguliwa tulipendekeza, mimi sikutaka hata niwe katika hiyo komiti.
Naam.
Watu wasanii walichagua wenyewe, mimi nilikuwa ziara yangu wa Nairobi huko, so nilituma watu wangu huko.
Naam. Aha.
Lakini sasa kulingana na venye nilifuatilia, ilikuwa inafaa kwamba kila step committee inayochukua inafaa ilete feedback kwa wasanii ambao waliwaweka pale, ushaona.
Naam, sure.
But sasa ikawa hakuna ile uwazi ya kwamba Kuna nini, kipi gani kimepangwa, watu wamefikia step gani imechukuliwa, hatua gani imefikia.
Ehe.
Sasa mimi bana nikasema haiwezekani. Niliandika mara ya kwanza.
Ehe.
Mara ya kwanza sikuchachisha vile na sikutaka kwenda deep sana kwa sababu nilikuwa nataka kuona feedback ya kwamba je, watu watarekebisha mwelekeo ama watarekebisha.
Sure.
Lakini hakukuwa na any feedback zaidi ya kwamba hao watu ambao walikuwa kwa committee nilikuwa nakutana nao, lakini hawanielezi, wanasema wata update watu lakini hawa-update watu.
Ah.
Sasa juzi mimi kulingana na pressure ambayo naipata kwa sababu ya title yangu kwamba wasanii pia nao wanalalamika, Mr.
Okay.
Malindi vipi, mbona hatuelewi? Mbona hatuelewi?
Yeah, sure. Naam.
Wewe pia andika kwa sababu wewe ni umebeba hiyo title, kuna watu wanakufuatilia na kuna watu watakusikiza. Kuna hata baadhi ya viongozi wao ukiandika kitu tu wataona na watakusikiza.
Au sio?
Mimi nikasema basi tulieni, wacha ni posti. Na ndo nikaposti kama vile, na nashukuru Mungu the following day nikapokea simu kutokana kwa hizo hizo ofisi zao.
Mhm. Au sio?
Wakanambia kwamba hiyo komiti imevunjwa, so tukue watu watarajie Jumamosi kutakuwa na mwelekeo mpya ya kitu kama hiyo.
Oh. Oh, so ni komiti ilivunjwa sasa hii.
Komiti hakuna komiti bro, mpaka hivi tunavyoongea. That's why unaona watu wameanza kusinichana wenyewe kwa wenyewe huko kwenye mitandao, wanaanza kutoa siri zao zenye zilikuwa kwa komiti.
Da. Wa.
Wewe kwani wewe ni wewe?
Ngoja ngoja ngoja. Wajua?
Watu wanasinichiana huko.
Sikia, sikia. Wajua Njita. Mimi nimeamka na screenshot kibao sana asubuhi nimetumiwa.
Ume?
Nimetumiwa screenshot nyingi sana za siku kuna group fulani nadhani kuna screenshot zimevuja vuja za group fulani. Unaona?
Aha.
Sasa ni nyingi sana ambazo nadhani baadaye nadhani nitabidi muweke kwa line pia Mr. Mali, nani ule anaitwa MITAA Kisauni pia ana dukuduku lazima aongee. Lakini nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako kwa sababu hizi awards labda ilikuwa ni watu binafsi wanataka wajifaidishe wao ama inakaje? Unajua siko nime understand.
Kitu ambayo iko hapa ni kwamba mbunge wetu Mama Amina alikuja na hili wazo.
Naam, naam.
Hili wazo lilikuwa ni lake, si la wasanii.
Okay.
Hili wazo lilikuwa lake la kwamba kwa sababu amefanyia watu kwenye sekta ya maybe wa mama vyama huko, amewapa sijui miradi wa bodaboda pia. So akasema wasanii pia itakuwa vyema kuona kwamba anakuja na swala hili la tuzo.
Naam.
So ndo akatuita wasanii.
Sure.
Bahati mbaya mimi sikuwa area, lakini nilituma management yangu iende hapo.
Okay.
So katika ile management, katika ile wasanii kutana na mbunge, mbunge akasuggest basi, akasema kwa kuwa hii idea ni yangu lakini siwezi fanya peke yangu, nahitaji wasanii watatu wawili ili tuweze kushare idea mpaka mahali tu implement hii, mpaka tutakavyo implement hizi idea za tuzo, umeona?
Naam. Yeah.
So ndo wasanii pale wakachaguana, lakini sasa kwa bahati mbaya ama bahati nzuri wale wasanii waliochaguliwa ni kama walikuwa na njaa, wana tamaa yani, yani wanatangalia matumbo yao tu. So wao wanaenda kwa ofisi wanapewa, mtu anaenda kwa ofisi unapewa sijui 1000 sijui nini, hasa unakuta paka wewe unabana hutaki kuelezea wenzako juu unaona wenzako watafaidi.
Oh. Au sio bwana?
Sasa mimi ndo nikaanza kusema sasa mambo gani haya? Wakati hizi tuzo hata ni za mbunge ambao amekuja nayo kwamba wasanii tu washiriki kuleta ile yani kufanya pia sanaa ionekane kidogo mji wa Malindi inathaminiwa na serikali.
Ah. Sure. Na ku understand mzee.
Ushaona?
Yeah.
Lakini sasa baadhi ya watu ambao wako hapo wanajiita sijui wakongwe sijui nini, hakuna kitu. Lakini nao wanajua Mr. Malindi ni title kubwa. Maana neno langu nikiongea hivi wanajua chenye kinafanya hapo, kinafuata hapo.
Kwa sababu nimeona statement yako pale ukasema hawa wasanii wa kitambo wanasema ni malegendary hao, na siku hizi watu wa vinyimbo vinyimbo ambavyo havieleweki, ili mradi tu waweke kwa category, nikawa umewapea onyo tayari mzee.
Ilikuwa lazima iwe hivyo kwa sababu unajua huo ndio mwelekeo walikuwa wanataka kuweka hapo, wa kwamba wao wanataka kujiweka wao kwa sababu wameona bajeti ya hizo awards ni pesa fulani.
Oh.
Sasa nao wanataka kujiweka kwa rotation.
Oh. Sha kusoma.
Kujiweka kwa rotation. Sasa mimi unajua mimi siko ndani ya komiti wala siko ndani ya serikali, but ni kama niko ndani kwa sababu information yote mimi inapitia kwangu kama Mr.
Naam. Au sio?
Malindi.
Au bana.
Yaani vitu kama hizo lazima nivijue. So mimi nikawaambia tayari, nikawapa warning.
Au sio?
Nikawapa warning kwamba hakuna msanii ambaye hajatoa ngoma kama miaka 3 atawekwa kwa category moja na maybe na mtu kama Mike Most ama mtu kama Fabian Louis ama mtu kama mimi.
Yeah, sure.
Haita make sense. Umeona?
Eh bwana, eh bwana.
Haita make sense. Sasa walikuwa wanapanga sijui waingie studio watoe vingoma vyao, kwa sababu awards kulingana na fununu awards zinapangwa kufanya mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 eh? Okay.
So ni kama walikuwa wanataka hapa mpaka mwezi wa 8 watu watoe vingoma kidogo nao wasikike, so wajiweke kwenye rotation. Sasa mimi nimewapatia warning.
Eh bwana, sasa labda kitu kikubwa zaidi maybe ungetaka kumwambia mbunge wa Malindi, ungependa kumwambia nini mwanangu ukipata nafasi maybe ya kuongea naye kuhusu hizi awards?
Mimi kitu naweza mwambia, hata niliandika nikasema kwamba jambo alokuja nalo ni jambo zuri na ni jambo ambalo linafaa pia kuheshimiwa. Mimi tayari niliposikia hiyo idea, alipokuja na idea nilishukuru sana, kwa sababu najua tuzo ni kipimo cha kupima msanii kwamba ana level gani ya fan base, kama zitafanywa kiuhaki kwa kulingana venye tunajua tuzo.
Yeah, sure. Naam. Naam.
Tuzo ni kipimo ambacho kinaonesha okay, huyu ndo msanii bora, huyu ndo msanii ana mafans, huyu ndo msanii ambaye anajituma, vitu kama hivyo. So hata pia wewe zina kama msanii zinakupima, yani zinakupima ile level yenye wewe uko na kukupa motivation ya uendelee na kile unachofanya.
Au sio? Eh bwana.
So mimi kitu naweza mwambia ni kitu kizuri ameleta, lakini sasa anafaa upande wake anafaa kwamba aimplement na watu ambao hawana njaa, na pia asiweke wasanii wengi sana katika hiyo bodi ya kuimplement hii kitu.
Aha. Okay.
Kama ataweka artist, atafute artist ambaye anajielewa hata kama ni mmoja, na ni ambaye atakuwa anaonesha hana njaa, hana tamaa ya kuimplement vitu kama hivi, kwa sababu haiwezekani wewe uko kwenye committee tena wewe ndo unajipigia debe kwamba unajiweka kwenye kategoria ya best nini artist of the year.
Au sio bwana?
I make sense hiyo. So mimi hata nangoja Saturday nipate mwelekeo kutoka kwa ofisi, lakini hakuna artist ambaye kama artist atakayewekwa kwa hiyo bodi ni mmoja tu.
Yeah, it makes sense. Okay. Naam.
Hakuna artist yoyote, hakuna artist zaidi ya wawili watakuwa kwa hiyo bodi.
Ah, okay. Au sio bwana?
Kwa hiyo bodi inayokuja sasa.
Eh bwana, sawa mazee, shukrani sana kwa muda wako. Acha nisikize upande wa Fabian Louis maybe, afu pia nitamvutia na mtu kama Mitaa Kisauni nisikie pia unaendaje mitaa hiyo mzee.
Haina noma bro, haina noma, haina noma. Tuko pamoja.
Wazi pamoja sasa, wazi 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 wazi. Eh bwana, huyu ulikuwa ni Young Jita Mr Malindi, ametupia side story ya kuhusiana na awards za Malindi. Ilikuwa ni idea ya mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, ametaka tu kuwatunuku wasanii wazuri, wasanii ambao wanafanya kazi fiti, yaani waone pia ule umuhimu wa sanaa yao ama ya vipaji vyao Malindi. So ni jambo zuri, lakini cha kusikitisha kwamba yeye mwenyewe mbunge hata kama wanamtatiza kwa sababu kama tayari hiyo komiti tayari ishavunjwa. Hiyo inamaanisha nini? Yaani tayari inampea ma red flags huyu mbunge, lakini sijui kama wanachukuliaje. But upande mwingine pia nataka nione story ya Mitaa Kisauni. Amesema kwamba ashawahi kwa nimeona sasa zitwaje zile screenshot hapo kwamba ni kama jamaa alikuwa hawataki ingie kwa group. So nataka nijue story ikoje kwa mitaa ya Kisauni. Tumvutie wa mitaa na pia tujue mitaa ya Kisauni inakuwaje. Mitaa ya Kisauni mwanangu, shika simu bwana, uko live hapa ndani ya Tizo Media Kilimani. Mitaa ya Kisauni. Kisauni, yeah. Kisauni. Yaani nikisikia mitaa ya Kisauni najua kama Kisauni, Kisauni ile ngoma ya mwanangu, mitaa ya Kisauni, shika simu mwanangu, shika simu tujue inakaaje. Mitaa ya Kisauni
Wela wela, niambie mwana.
inakuwaje bro?
Poa sana, vipi Tizo?
Uko fiti kabisa?
Ah, niko poa kabisa.
Eh bwana, hapo uko live Tizo Media mzee, uko live kabisa bila chenga, nataka tuweke vitu sawa.
Okay.
Ya kuhusiana na swala zima la Malindi Music Awards. Nadhani asubuhi kwa tunaongea ongea hapo, kanitumia some screenshots hapo ambazo sikuwa nimeziunderstand, nikasema acha nikupigie tufunguke zaidi tujue nini kinaendelea mzee. Labda kwa haraka haraka tu, labda nini kinaendelea ndani ya Malindi Music Awards mzee?
Ah, kusema kweli, sasa hiyo scandal ndo inaendelea niweze kuijua zaidi cause yule ambaye ameleta amesopoa hayo mambo anaitwa Fabian Louis.
Naam. Aha. Okay.
Fabian Louis ni baadhi ya wale committee, kuna watu tuliwachagua. Huyo Fabian Loy, Katoya Tabaka, Pokomo Princess, Pokomo Princess, Osiro,
Oh. Okay.
Naam.
Marvin Brother na wengine nimewasahau sahau hivi, tuliwachagua ili waketi chini na ofisi ya Amina Mnyazi, Honorable Amina Mnyazi, mbunge wa Malindi, wapange vile hii Malindi Music Awards itakavyokuwa, watakavyo nominate, vile kura zitakavyopigwa, kila kitu mpaka awards hiyo pesa itatoka wapi, itakuwa vipi, itakuwa vipi, hao waje watupatie report.
Okay. Naam. Yeah, sure. Yeah. Naam.
Sasa jana nikapigiwa simu na Salome. Salome ni trustee mkubwa wa Honorable Amina Mnyazi.
Okay.
Akanambia mimi ile committee nimeidissolve. Na ilikuwa nataka ni dissolve hata before mambo ya Ramadhan, lakini nilikuwa niko busy. Sasa mimi koko nikashangaa, nikasema sasa utadissolve vipi committee kabla hujaita wasanii?
Aha.
Mwanzo uite wasanii wote, museme nyinyi na nyinyi mlitupatia committee yenu na kile tumepanga ni A B C D.
Aha.
Ndio vile tumepanga sasa, kuanzia hii leo mbele yenu tutataka hii committee tuidissolve ili kila mtu awe neutral.
Naam. Naam.
Sasa hiyo mkutano bado hujafika wala hatujawahi kusikia. Sasa huyu Fabian Louis ndio yuko na scandal zote anazozijua. Hata mimi information kubwa sahihi naipata kutoka kwa Fabian Louis, kile kitu ambacho kinaendelea.
Eh.
Yaani ambaye semekana kwamba kuna baadhi ya wasanii sana sana Katoya Tabaka na Francesca ndio wenye kuharibu.
Umeendelea. Mhm. Mhm.
Mimi nakumbuka pia Katoya Tabaka alinipigia simu mimi akanambia, oh, mitaonaje awards zisiwe zile pesa tayari zigawanywe, lakini mimi nikamtext nikamwambia mimi ni chama na wasanii wa Mafode na tumediscuss kwamba kile Honorable Amina Mnyazi atakachoamua ndicho sisi tutakachofanya, hatutapinga kitu mkubwa mbunge wa Malindi amepanga kuhusu wasanii, sisi hatutapinga, sisi tutasupport.
Aha. Ah. Fanya. Naam. Kwa?
Ushaona? Ndio nafikiri hiyo kitu kamtia machungu sana, ndo akashikana na watu wengine, lengo lao ili sisi ambaye tumewachagua watukate miguu.
Aha. Mm. Oh, wa?
Umepata point yangu?
Nakusoma kabisa.
Hata sasa hiyo Katoi alikuwa yeye ni chama na Mafode, lakini tulimtoa kama mwaka mmoja ama miaka miwili iliyopita, tulimtoa. Hiyo certificate niko nayo mimi ndo ni chairman. Hata katika hiyo committee huyo Katoi alidiscuss kwamba sisi tulimnyang'anya certificate. Hata sasa hii ataenda kwa wale watu wa social, wale watu wa kutoa hizi certificate, aende akaicancel certificate yetu.
Eh.
Sasa sisi tunangoja aende huko kwa hiyo ofisa ndo tutadili naye kisheria, maana sisi tulimtoa kwenye uchaman kwa sababu sisi Mafode tunataka watu wenye talent, wenye real talent. Katoi hana talent, anafanya kutumia star za wasanii wenzake kupata pesa za wasanii, ndo anajiita wasanii kwa sababu wasanii hakuna certificate, mtu yote akajiita msanii.
Oh, yeah.
Lakini sisi tu tunajua wenyewe, maana mimi nilikuwa producer Katoi Tabaka.
Yeah, sure.
Katoi yeye si msanii yule, ni mtu anajiingiza kwa sanaa ili afaidike kwa matunda ya sanaa, umeelewa?
Mhm. Oh, da, da, da.
Lakini sasa hii nitakutumia namba za Fabian Louis, ndio yuko na huo udaku wote na skendo zote zinazoendelea.
Sawa, sawa. Alafu hii story ya kwamba walikuwa wanakutoa kwa group, sijui utakuingizwa kwa group ilikuwa inakaaje hiyo mzee?
Ilikuwa ni hivi, Fabian Louis yuko kwenye group la WhatsApp.
Mhm. Ehe, la committee, ehe.
Sasa hao walikuwa wamepanga kwamba wasio associate tena na Amina Mnyazi, hata hiyo mambo ya awards, hata wakipigiwa simu na Salome ambaye ni trustee Amina Mnyazi wasichukue hizo simu.
Aha.
Sasa kuna siku walikuwa wamepanga waende wakamwone governor.
Oh.
Salome akawapigia simu, walikuwa hawataki kuchukua simu. Salome akanipigia simu mimi akanielezea, nikamwambia mimi hao jamaa na wajua ni selfish, lakini anyway pigia nao simu mtapanga, ukisikia wanaenda kwa governor atajua kuna pesa watakwenda. Ndio Katoi wa Tabaka na Francesca ambaye ni meneja wa Beka the Boy wakabetray hawa wenzao,
Oh. Naam. We.
hao committee members wenzao ambao wamepanga kwamba wasiende kwa governor mpaka waonane na Amina Mnyazi, kunalo hao wamewataka kusema.
Mm.
Sasa walipobetrayana, wengine wakaenda kule kwa governor na wengine hawakwenda, mpaka yule Beka the Boy ambaye yuko kwenye committee akaingizwa hapo ndani ya hiyo WhatsApp group kwa committee, na sisi hatukumchagua.
Mhm.
Ndo huyo Fabian akasema kama nyinyi mmemuingizia Beka the Boy na yeye hana akili, si mumuingize MITAA Kisauni na Young Jita, kwa sababu believe hao jamaa wako na akili na waweza wakatupatia way forward.
Naam.
Ndo hapo jamaa wakaanza bishana bishana hapo, umenielewa sasa?
Oh. Oh.
Lakini vita hapo watu hao committee wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mwingine anataka hii awards ziende kwa njia sawa na wasanii wote wafaidike, lakini kuna baadhi sana sana huyo Katoi na Francesca na huyo hao ndio amewataja taja huyo, nitakutumia video.
Naam. Naam.
Kwamba wanataka hii komiti ya wale ambao tumewachagua kama komiti ndio wapewe hao pesa, ndio wapewe hao awards, sisi wengine tuachwe nyuma. Hata wachague, hata kwa mfano mimi najua mimi the best rapper, mimi najua ni rapper mkali, lakini wachague mtu ambaye hajui kurap kabisa ndo wamweke yeye awe the best. Sasa ni kama wanataka kuua hii industry kwa sababu hao hiyo komiti, baadhi yao komiti hawana talent.
Oh. Oh.
Sisi tumewachagua wapange, lakini sasa tumegundua wanataka kila kitu wafaidike kutoka kwao. Ndio hizo schedule zote zinaendelea.
Oh, ndio maana maybe ni kwa kuuliza tu labda before your committee ilichaguliwe, mlikuwa na mkutano leo pamoja maybe wakati wa Amina Mnyazi akiwa amepropose kwamba anataka kufanya awards, mlishafanya huo mkutano wa kwanza kabisa
Tulifanya kwa mwanzo kwanza, Amina Mnyazi aliita wasanii.
wote?
Alituma wasanii, aliambia wale wafanyikazi wake kaniite wasanii, lakini katika ile ofisi ya Amina Mnyazi, Honorable Amina Mnyazi, kuna watu, baadhi ya watu pale hawataki wasanii wa Malindi wafaidike na pesa za kutoka kwa Honorable Amina Mnyazi.
Oh, what?
Kuna watu pale kwa ofisi ya Amina Mnyazi hawataki wasanii wa Malindi wapate chochote. Kwa sababu gani? Alipoambia Amina Mnyazi, alipotoa oda kwamba anataka kuona wasanii, wale waliotumwa hawakuleta wasanii.
Eh.
Kulikuwa wasanii wawili peke yake katika hiyo meeting. Amina Mnyazi akadindisha akasema kama kuna wasanii wawili mimi sitaki, nataka kuona wasanii wote. Ndo round 2 wakanipigia mimi simu, wakaniambia mitaa kuna wasanii wanatakikana kuonana na Amina Mnyazi. Nikawauliza mimi nibebe grupu langu lote, kwa sababu mimi niko na grupu la watu wa Zere Mkonyonyo, Kizazi Kipya, watu wote hao mimi ni chamani wao.
Sure.
Wakasema chukua watu 6 peke yake mitaa. Sasa kumbe Amina Mnyazi anataka kuona wasanii wote. Kufika pale
Aha.
kuna mzee fulani anaitwa Chilango akanambia mitaa hawa wasanii hawatoshi, siku zile tuliita wasanii wakaja wawili, Amina Mnyazi ataka kuonana na wasanii wote. Nikamwambia bwana, nyinyi mlinipigia simu kaniambia nilete wasanii 6, ndio kabidi pale pale kwa meeting tuanze kupigana simu tena wasanii waje, ndio tukafika wasanii 35.
Oh.
Umeunderstand?
Nitakupata.
Amina Mnyazi akatuelezea ile, akatuambia mimi niko na idea kama mbunge wenu, nataka niwa promote, nataka nitengeze awards, mshindi wa yule ambaye atakayechaguliwa Artist of the Year nitampatia milioni 1.
Ah. Walai.
Mfano wewe atapewa milioni 1 Artist of the Year. Na kwa mfano wewe msanii umechaguliwa katika kategoria best hip hop, unatoka number 1, kwa mfano ndio best hip hop, utapewa 300,000.
Eh.
Na namba 2 pia kuna kitu fulani pia ataachwa nyuma.
Oh. Atapewa.
Umeendelea. Kwa hivyo nataka nyinyi wasanii mnichagulie jinsi ya kunominate hawa category na jinsi ya kupanga awards, maana mimi sijui. Umepata point yangu?
Oh.
Ndio kabidi sasa sisi tuwachagulie wale committee.
Nakuelewa.
Mwanzo ni best yangu aitwa Amo Kenya, ni spokesman wa Mafode, ndo alipoint kabisa yeye, ndo alisimama akasema anataka mtu fulani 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 fulani, akawataja hao, tukawakubaliana nao akamwambia hao ndo wafanye wawe committee watupangie. Mimi nikajitoa kwenye committee kwa sababu mimi nataka niingie kwenye mashindano. Sasa hawa komiti hawa wakaanza kuoneana wivu kwa wivu wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna wengine mimi najua hata walinipigia simu.
Oh.
Mwanzo Francesca alinipigia simu, Katwera Tabaka, wanachotaka kwamba hawataki hizi awards zipeane kwa wasanii.
Eh.